Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bwana? Leo tumemfuata Mjomba Doto. Sisi tunapendelea sana kumuita Mjomba Doto kutokana na yeye tunapokutana naye muda mwingi mjomba mjomba zinakuwa nyingi. Tuko na Dotto Magari.
Hiyo ugomvi mnaujua?
Doto, watu wanapigana duniani.
Ugomvi hivi. Ugomvi huo.
Doto, watu wanapigana ngumi kabisa ujue duniani hapa.
Hebu acheni bwana. Ujue si watoto wa kiume tumepitia mengi mpaka sasa tumekuja kutulia, dunia itupokee.
Mpaka watu wanawatetea.
Kwa hiyo tumekutana na visanga vingi.
Ulivyoona yale matukio ukacheka tu moyoni.
Kwa mimi hapa mzoefu na matukio ambao mimi maisha yangu yote nasema mpaka kesho, alikuwa huyu anachukua vya watu, alikuwa sijui atabiriki apokeleki, alikuwa akipita lazima uangalie nyuma.
Ukacheka.
Sawa. Kwa hiyo mimi naona kama vile watu walikuwa wanacheza tu michezo ya shule basi chekechea. Ugomvi mimi sijauona pale ugomvi.
Lakini mpaka wameshikana, wametetewa, wameachiana, yani wameachishwa.
Ugomvi sijauona.
Huyu kavutwa huku, huyu kavutwa huku.
Sasa yule alomtetea naye si ulimuona au mjui alomtetea naye? Si watu wa Mombasa.
Na Mwijaku naye alikuwa pale.
Na anaweza kama mtu wa Mombasa, kwani nani? Mwijaku naye si kama wale mtu wa Mombasa tu.
Wamepigana ngumi mpaka mmoja kaumia kwenye mikono.
Mimi sijauona ugomvi pale. Naona tu walikuwa wanatambulishana kama wote washafika Mombasa na ndo mji mkuu wa kwenda kutembea.
Lakini wewe Doto hujawahi kupigana kwenye makuzi yako?
Ya nini mimi umri huu nipigane miaka 45 na uzee wangu? Maisha yenyewe yananipiga, nipigane na nani? Mimi nagombana nao kimaneno tu, kiteknolojia, kimifumo. We mshamba ulikuwa mwizi, sijui unajidai mtoto wa mama nani, sijui nini unalinga, na mimi nakurudishia mtaani, maisha yanaenda. Basi ukiendelea tunaendelea tunachati, we tuma post tip top, sijui Twitter, sijui makolokocho gani, we tuma watu waone.
Lakini sio kupigana kama mnacheza kombolela.
Ah, mimi siwezi kupigana na mtu, napigana naye kwa kitu gani jamani? Unapigana naye ngumi za zipi?
Na matangazo juu.
Kumbe unajua walikuwa wanatangaza bidhaa zao na maisha yao.
Hamna. Yaani pale sio ilikuwa
Labda sikukuu hiyo wana ofa. Watu wa Mombasa tunakupeni ofa, nauli zimeshuka.
kwa kile kilichofanyika pale sio ngumi.
Jamani, watu walikuwa na fresh mind tu maisha yao.
Kwa mujibu wa mtazamo wako.
Kuna vingi wamevifanya vibaya duniani. Kwa wakaamua ufunge mwaka kistaili ile.
Lakini ugomvi wamesema hujaisha ule, popote unapokutana zinapangwa tena.
Watajua wenyewe na maisha yao. Mwenye kutaka ugomvi anasemaga hujaisha. Si unaamka tu saa 12 unamwona ukumbini na wanao anaangalia TV. Huyo ndo anataka ugomvi. Yaani hajakwambia. Wewe hujaamka tu unamkuta ukumbini na watoto kaanza kushika remote.
Anaangalia TV kafikaje nyumbani kwangu?
Yaani wewe
Huyo ndo anataka ugomvi.
ugomvi unautangaza.
Tamani kuona mahusiano yao wawili yanarudi.
Samani bwana, mahusiano ya nani bwana? Hebu acha hizo habari za watu.
Yao wawili. Si ni habari za watu, lakini wewe pengine unatamani.
Wewe mwanahabari unajua unatakiwa uulize habari za umuhimu, za msingi, za internet social induction kidunia.
Na hizo pia ni za umuhimu.
Sio unanielewa?
Na hizo ni za kidunia.
Usiniulize habari ambazo za loko.
Ni za kidunia hizo.
Kidunia zipi bwana?
Watu wengi wanatamani kuona.
Niulize leo umeuza magari mangapi Desemba hii Wachaga wanaotakiwa kwenda Moshi wenye magari gani nikutajie.
Doto subiri, Doto sikiliza. Doto nisikilize nikwambie.
Unaniuliza habari za watu bwana. Wewe mwenyewe hapo amekushinda, una mtu mpaka leo.
Doto nisikilize nikwambie.
Sina kupigia gari usiku unapokea na kuambia kuna habari gari zimegongana unataka kukimbilia uje kuhoji.
Mimi niko
Acha bwana, usiulize watu maisha yao.
Doto nisikilize nikwambie.
Nikusikilize nini wewe mwanahabari?
Nisikilize nikwambie.
Huu muda nilokupa yenyewe furahi nimekupa fair.
Doto, lakini ndugu zako wamepigana.
Ila kwa umri wako Doto, ushawahi kugombana na mtu miaka hii ya karibuni miwili mitatu?
Ngoja nikwambie, binadamu hatugombani bali tunapishana maneno na kauli. Ugomvi hakuna ugomvi jamani.
Kupigana ngumi kabisa na mtu?
Hivi ugomvi mnaujua?
Watu wanakunjana ngumi lakini
Nani akunjane ngumi hii? Hivi ugomvi mnaujua nyinyi? Sisi watu wa mjini jamani, mmezaliwa hapa, hata kama mmetoka bara, mmetoka Mbwinde, ugomvi si mnaujua nyinyi? Mwenye ugomvi anaanza kupiga kelele, anaanza kutali kuja kupigana. Wale watoto wa mjini tu waliamua kufresh mind jamani.
Lakini wamepigana mpaka wameangushana chini ujue.
Ugomvi mnaujua jamani? Sasa wale si watu wote wa kwenda nani kila siku wanaendaga Mombasa, si lazima waanguke watu wa Mombasa wale. Wao wajui watu wa Mombasa wanakuwaga na nguvu. Au wanatafuta maneno.
Doto mimi sitafuti maneno. Doto una
zile sio ngumi Doto.
Jamani, mimi niishi hapa na habari.
Doto subiri kwanza, zile sio ngumi.
Mnatafutaga maneno kweli. Ujue ugomvi mnaujua?
Doto watu wanapigana duniani.
Ugomvi hivi. Ugomvi huo.
Doto watu wanapigana ngumi kabisa ujue duniani hapa.
Hebu acheni bwana. Ujue si watoto wa kiume tumepitia mengi mpaka sasa tumekuja kutulia, dunia itupokee.
Mpaka watu wanawatetea.
Kwa hiyo tumekutana na visanga vingi.
Ulivyoona yale matukio ukacheka tu moyoni.
Kwa mimi hapa mzoefu na matukio ambao mimi maisha yangu yote nasema mpaka kesho, alikuwa huyu anachukua vya watu, alikuwa sijui atabiriki apokeleki, alikuwa akipita lazima uangalie nyuma.
Ukacheka.
Sawa. Kwa hiyo mimi naona kama vile watu walikuwa wanacheza tu michezo ya shule basi chekechea. Ugomvi mimi sijauona pale ugomvi.
Lakini mpaka wameshikana, wametetewa, wameachiana, yani wameachishwa.
Ugomvi sijauona.
Huyu kavutwa huku, huyu kavutwa huku.
Sasa yule alomtetea naye si ulimuona au mjui alomtetea naye? Si watu wa Mombasa.
Na Mwijaku naye alikuwa pale.
Naye anaweza kama mtu wa Mombasa, kwani nani? Mwijaku naye si kama wale mtu wa Mombasa tu.
Wamepigana ngumi mpaka mmoja kaumia kwenye mikono.
Mimi sijauona ugomvi pale. Naona tu walikuwa wanatambulishana kama wote washafika Mombasa na ndo mji mkuu wa kwenda kutembea.
Lakini wewe Dotto hujawahi kupigana kwenye makuzi yako?
Ya nini mimi umri huu nipigane miaka 45 na uzee wangu? Maisha yenyewe yananipiga, nipigane na nani? Mimi nagombana nao kimaneno tu, kiteknolojia, kimifumo. We mshamba ulikuwa mwizi, sijui unajidai mtoto wa mama nani, sijui nini unalinga, na mimi nakurudishia mtaani, maisha yanaenda. Basi ukiendelea tunaendelea tunachati, we tuma post tip top, sijui Twitter, sijui makorokocho gani, we tuma watu waone.
Lakini sio kupigana kama mnacheza kombolela.
Ah, mimi siwezi kupigana na mtu, napigana naye kwa kitu gani jamani? Unapigana naye ngumi za zipi?
Na matangazo juu.
Kumbe unajua walikuwa wanatangaza bidhaa zao na maisha yao.
Amna, yani pale sio ilikuwa
Labda sikukuu hiyo wana ofa. Watu wa Mombasa tunakupeni ofa, nauli zimeshuka.
kwa kile kilichofanyika pale sio ngumi kwa mujibu wa mtazamo wako.
Jamani, watu walikuwa na fresh mind tu maisha yao. Kuna vingi wamevifanya vibaya duniani. Kwa wakaamua ufunge mwaka kistaili ile.
Lakini ugomvi amesema hujaisha ule, popote unapokutana zinapangwa tena.
Watajua wenyewe na maisha yao. Mwenye kutaka ugomvi anasemaga hujaisha. Si unaamka tu saa 12 unamuona ukumbini na wanao wanaangalia TV. Huyo ndo anataka ugomvi. Yaani hajakwambia. Wewe hujaamka tu unamkuta ukumbini na watoto kaanza kushika remote.
Anaangalia TV, kafikaje nyumbani kwangu?
Yaani wewe
Huyo ndo anataka ugomvi.
ugomvi unautangaza, tukikutana ukutane na nani?
Sawa bwana Dotto, wewe ni influencer mkubwa sana. Hapa katikati kumepita tuzo za mainfluencer na watu ambao wamekuwa wakitangaza vizuri bidhaa na makampuni mbalimbali. Tumeona tuzo karibu 2 au 3 hivi. Zote amechukua Baba Levo bwana. Maneno yakawa mengi sana mtandaoni kwamba pengine tuzo hazijaenda kwa haki au pengine Baba Levo kweli kawaburuza.
Ngoja nikwambieni haya maisha. Na kwenye maisha lolote linatokea muda wowote. Ina maana paka likitokea mtu kapewa tunzo zote zake, basi
Kwa kistahili.
mwacheni apokee. Mbona si influencer kubwa hatuitwi kwenye tunzo? Ina maana tushoboki na mambo ya kidunia au shamba, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi I don't care. Hata apewe tunzo 100 ana nini? Maisha yao kitangaza, wamejengewa majumba, wamejengewa magorofa. Si bora sisi tunaokaa kwa wakwe zetu.
Dotto kwa maana
Kwa hiyo wewe unamwangalia mtu ambaye hata kutishi kimaisha. Hata mwanangu wa miaka 6 amfikii. Maisha yako wewe ni ya maelekezo. Unakolala maelekezo, unakoamka ofisini kwako maelekezo, unakokutana na mwenzio loza naye maelekezo. Sasa maisha gani?
Maisha ya maelekezo.
I make sense, I need you. Sisi ndo wa kweli. Tunapambana wenyewe tangu kuchimba mchanga mpaka kinaota. Sawa? Na hatuna mtu yeyote mbele, sijui nani wala sijui nikamtangaze nani. Unamwona hata Uisa, mimi simuhitaji tajiri mfanya biashara. Kwa sababu sioni tulichokifanya au sioni alichonitendea kwenye maisha. Kusema Dotto, nashukuru kakaangu, umenitangaza vyema, nimepata mikopo, nimejuana na watu wengi, zawadi hii.
Najenga nyumba hizi, chukua moja hii.
Kwa hiyo hata wanaoita watu matajiri ni ujinga wa kidunia, uoga wa maisha. Huwezi kumuita mtu tajiri, tajiri Mungu tu. Wewe sema tu mwekezaji kakusaidia. Unamhitaji mtu tajiri? Kuna leo na kesho ujue.
Kwako wewe hakuna tajiri.
Mimi kwangu sinaga tajiri. Hata wanaonipaga hela na wasifia dakika 2 na waua akinipa vichogo. Tajiri utakuwa wewe, tajiri unapenda kamera.
tajiri hatakiwi kupenda kamera, hatakiwi awe nyuma ya kamera.
Tajiri umuoni wewe babu. Wewe vipi babu? Unasikia maelekezo tu mfumo chui chui. Vipi nikutangaze? Acha.
Usifanye hivyo.
Tajiri unakimbilia kamera. Na maana kama ulizulumu mwanzo wa maisha yako, si watu wanakuona.
Wanakujua.
Wanaanza na wewe ulipe madeni.
Ushakuwa tajiri tayari.
Labda nikwambie ni hii dunia. Dunia ujue na mambo mengi. Kila mtu anachokifanya kujisikia mwacheni. Hata wale waliopigana, hata wangeamua kutembea uchi wameamua, waacheni.
Wameamua tuache.
Ndio maisha yao walijijengea.
Pengine labda kwa wao tunawaambia nini kutokana na desturi yao?
Unaona yale mambo yalipotokea? Wangetokea kwa watu Fudenki wangeongea, huyo ana maisha, huyo akili zake hizi. Pale kuna DC wenu mnamuitaga yule bichwa baya kipara. Kafanya ujinga kabisa yule.
DC wao wa Instagram.
Kafanya ujinga na mnamuonaga anasoma. Hata nyinyi mnampa matangazo upumbavu ule. Vitu vya kishamba kwenye dunia.
Kwa kile kutetea ule ugomvi ama kufanya ile tukio alilofanya ndio ujinga.
Uteteo kati ndio mwanzilishi wa vile vitu. Kichogo yule mnamuogopa na suti zake za kuasha.
Kwa maana hiyo kile alichokifanya kuanzisha lile jambo ndio hapo alipokosea kwa upande wa Mwijaku.
Usinitajie kwanza mtu kama yule, tutaacha interview.
Sawa sawa, tusimtaje.
Nitajie mtu ambaye maisha yake anajua anakwenda kimaelekezo.
Tusimtaje. Tusimtaje.
Nitajie watu maisha waliopambana, wamechimba msingi.
Kashinda juani na familia yake, naenda site, anagongwa na nyoka mara tatu.
Kama jengo.
Yule tangu nyumba yake aanze kujengwa hajawahi kusikia kagongwa na nyoka wala na nge. Sasa nyumba kaijenga yeye. Hivi unajua kwenda site wewe? Paka banda lako linaisha, lazima kama hujakoswa na nyoka umekutana na chui.
Oho.
Au umekutana na kitu chochote kibaya polini.
Kujenga kwa maelekezo.
Wewe unajenga kwa maelekezo, unaambiwa nenda ngazi tayari. Nenda shedi iko tayari. Ushakumwonaga kupigia picha iko site polini, mfumo ule unaanza. Fundi chimba hapa, ili jiwe weka pale, hiki kitakuwa chumba choo. Ulimuonaga? Sasa wewe si umeona gorofa limepona.
Alijenga kwa siri siri labda.
Sasa kwa nini kama ulijenga kwa siri, kwa nini nayo nyumba imepona unasema? Si ungeendelea kuwa na siri?
Kwa inatakiwa aendelee kuwa na siri, asiendelee kuzungumza.
Hebu tuacheni kwanza kumtaja maisha ya watu.
Sawa, tusimzungumzie.
Tuangalieni maisha yetu leo, tunauzaje magari sikukuu?
Tuangalie maisha.
Tusimzungumzie.
Tunauzaje leo magari sikukuu, tunakopeshaje magari?
Yeah. Huu ni mwisho wa mwaka Bwana Dotto, na ni kipindi ambacho kuna sikukuu nyingi zinaendelea.
Usinitajie
Labda wewe sasa kwenye biashara yako, kwa sababu naamini una watu wengi ambao wamekusupport kwa muda mrefu sana. Kile sasa ambacho unaona unaenda kumaliza nao mwaka, wateja wako na watu ambao wanakusupport. Vipi? Yaani labda kuna ofa kama unavyosema kukopesha gari.
ofa ninazo na kuangalia ulinunua gari kwangu mara ngapi, au ndio umekuja tu mwisho wa mwaka utake sifa nikusifie watu wakuone na kichogo chako. Na kuangalia kwanza ndani ya mwaka huu ushakuja miezi mingapi? Ushaniletea watu wangapi? Ipo sifa yako nitakupa, ipo zawadi yako nitakupa, kama kibunju vya ST ninavyo kama 30 nimefungia Tegeta huko. Vinakaa hadi vimeota majani. Vipo vigari vya zawadi, si ndio hivyo vigari vya zawadi bwana?
Ulikuwa unamsema Issa Tambuku Kabunju huko Tegeta.
Tajiri anakaaje nje ya mji wewe? Tajiri unakaga polini? Tajiri umsikia anakaa polini. Tajiri yuko hapa katikati ya jiji. Ukiuliza sana kachelewa sana, yuko Mikocheni B, Palm Village yuko nyuma hapo kidogo opposite kwa Nyerere, yupo nyuma Kawe basi. Tajiri unakaa nje ya mji Tegeta, Mwagupande. Tajiri unakaa Goba mwisho, unaanza kuelekeza vibao kibao.
Dotto, subiri nikuulize jambo.
Tajiri akaagi nje ya mji bwana.
Kwenye
Tuweni wa kweli. Ukiona mtu kakimbilia Goba Mbezi chini uko kaenda kujiwahi maisha, muoga na maisha huyo. Kaenda kupata kiwanja 60 kwa 60. Viwanja vya mpira.
Dotto, kwenye ule mtanange uliouona, nani alikuwa amepigwa pale? Kwa jicho lako.
Mimi najua nitakupiga.
Wale watu wa Mombasa.
Bwana, wanahabari mtanisamee, nitampiga ubinti.
Wewe niambie tu. Wewe ulisema watu pale hawakukuwa na ngumi, ila kwenye mtazamo wako nani alipigwa?
Nitampiga sasa hivi. Simjui nani. Mimi kwanza sijui kuna kitu gani kilitokea.
Usiangalie Dotto.
Nani aliangalia?
Na umetoka kusema sasa hivi hapa kwa hakuna ngumi, ngumi mtu akitaka kupigana naye na kufuata nyumbani kwako asubuhi.
Oya, unajua watu wachokozi walinitumia message Malokole kajamba. Alipoanguka chini.
Juma si ndugu yako wewe?
Mdogo wangu ana nguvu.
Mdogo wako kabisa.
Oya, mnamsemaga yo mchicha mwiba ana nguvu.
Umeona?
Na mchicha mwiba ina nguvu kweli. Si unamuona? Kapani kikaruka juu ya gari. Acheni kuwadharau nyinyi jamii ile nyie. Acheni.
Watu wachokozi sana Dotto, wanakutumia message.
Kwa Juma kampiga. Kampiga nani? Kampiga Stan Bakora.
Mwacheni. Stani Bakora sana Juma si mkubwa, Stani mdogo.
Kwa Juma alichokitumia pale ni ukubwa wake.
Ukubwa wake kamheshimu mdogo wake yule, mdogo wake. Mdogo wake.
Lakini Stan alimtia teke.
Mdogo wake. Mdogo wake.
Kwa mtu na mdogo wake walipigana. Kwa kwenye jicho lako pale aliyepigwa ni Stan.
Mimi hata sioni alopigana pale. Naona wote tu waliwahi kuanguka chini basi. Kuna mtu ndo akanitumia message.
Dotto subiri kwanza. Kwa maana hiyo kwa wale wawili kwenye ugomvi wao wote.
Wanahabari, hemu acheni bwana. Ujue hivi vitu dunia inaangalia. Tuongeeni vitu vya maana. Dada nakushifu sana mwana.
Lakini kuna maneno Juma aliyazungumza.
Kuna watu wananitaja huko mpaka napaliwa.
Pole, kuna maneno Juma aliyazungumza juu ya shehe ambaye alienda pale. Wengi wasema
Mimi mambo sitaki kuingilia bwana, mambo ya kidunia hayo yangu yananishinda. Shehe nani duniani kuna shehe bwana?
kuna mashehe wengi.
Sawa ndio tunaona wako misikitini wanatushwalisha. Sasa kwa nini wasumbue kwa taja taja watu wa nizamu?
Walikuwa wanasema yule shehe hakutakiwa kuwepo pale, kwa nini ameenda?
Mimi sijui duniani hamna asotakiwa kuwepo popote. Kila mtu anatakiwa awepo popote. Sema ndio hivyo. Hata hapo ulipokuwepo hutakiwi kuwepo, lakini lazima uwepo.
Kwa sababu ya nyakati, muda huu natakiwa niwepo hapa, nikimaliza ni
Kwa nini asiwepo wakati tayari pale ilikuwa kuna fursa yake?
na aliitwa.
Sasa kumbe una akili mwanahabari.
Kwa kumbe Juma hapo akakosea hapo.
Sijui unaniuliza mimi, mpigie Juma, si namba zake mnazo. Pigieni. Kwa nini ulipigana mdogo wetu? Nani pale alipigwa? Ulikuwaje?
Alisema alimtia bonge la teke, alimpiga Stani bonge la teke kwa mujibu wa Juma.
Jamani. Juma si mtu wa mazoezi.
Namwaminia.
China muonage Juma anateleza kwenye yale mabomba ya hivi. Si mazoezi yale anafanya. Hebu mwacheni mdogo wangu apumzike. Mbona mnamtaja taja bwana?
Nenda moja kwa Juma bwana Dotto.
Mdogo wangu na ngoja nikwambieni haya maisha, na kwenye maisha lolote linatokea muda wowote.
Wengine Baba Levo kule mkawaburuza.
Ina maana paka likitokea mtu kapewa tunzo zote zake, basi
Kwa kistahili.
mwacheni apokee. Mbona si influencer kubwa hatuitwi kwenye tunzo? Ina maana tushoboki na mambo ya kidunia ushamba, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi I don't care. Hata apewe tunzo 100 ana nini? Maisha yao kitangaza, wamejengewa majumba, wamejengewa magorofa. Si bora sisi tunaokaa kwa wakwe zetu.
Doto kwa maana
Kwa hiyo wewe unamwangalia mtu ambaye hataka kutishi kimaisha. Hata mwanangu wa miaka 6 amfikii. Maisha yako wewe ni ya maelekezo. Unakolala maelekezo, unakoamka ofisini kwako maelekezo, unakokutana na mwenzio ulozaa naye maelekezo. Sasa maisha gani?
Maisha ya maelekezo.
I make sense, I need you. Sisi ndo wa kweli, tunapambana wenyewe tangu kuchimba mchanga mpaka kinaota. Sawa? Na hatuna mtu yeyote mbele, sijui nani wala sijui nikamtangaze nani. Unamwona hata Uisa, mimi simuhitaji tajiri mfanya biashara. Kwa sababu sioni tulichokifanya au sioni alichonitendea kwenye maisha. Kusema Doto nashukuru kakaangu, umenitangaza vyema, nimepata mikopo, nimejuana na watu wengi, zawadi hii.
Najenga nyumba hizi, chukua moja hii.
Kwa hiyo hata wanaoita watu matajiri ni ujinga wa kidunia, uoga wa maisha. Huwezi kumuita mtu tajiri, tajiri Mungu tu. Wewe sema tu mwekezaji kakusaidia. Unamhitaji mtu tajiri? Kuna leo na kesho ujue.
Kwako wewe hakuna tajiri.
Mimi kwangu sinaga tajiri. Hata wanaonipaga hela na wasifia dakika 2 na waua akinipa vichogo. Tajiri utakuwa wewe, tajiri unapenda kamera.
tajiri hatakiwi kupenda kamera, hatakiwi awe nyuma ya kamera.
Tajiri umuoni wewe babu. Wewe vipi babu? Unasikia maelekezo tu mfumo chui chui. Vipi nikutangaze? Acha.
Usifanye hivyo.
Tajiri unakimbilia kamera. Na maana kama ulizulumu mwanzo wa maisha yako, si watu wanakuona.
Wanakujua.
Wanaanza na wewe ulipe madeni.
Ushakuwa tajiri tayari.
Labda nikwambie ni hii dunia. Dunia ujue na mambo mengi. Kila mtu anachokifanya kujisikia mwacheni. Hata wale waliopigana, hata wangeamua kutembea uchi wameamua, waacheni.
Wameamua tuache.
Ndio maisha yao walijijengea.
Pengine labda kwa wao tunawaambia nini kutokana na desturi yao?
Unaona yale mambo yalipotokea? Wangetokea kwa watu fudenki wangeongea, huyo ana maisha, huyo akili zake hizi. Pale kuna DC wenu mnamuitaga yule bichwa baya kipara. Kafanya ujinga kabisa yule.
DC wao wa Instagram.
Kafanya ujinga na mnamuonaga anasoma. Hata nyinyi mnampa matangazo upumbavu ule. Vitu vya kishamba kwenye dunia.
Kwa kile kutetea ule ugomvi ama kufanya ile tukio alilofanya ndio ujinga.
Utetea wakati ndio mwanzilishi wa vile vitu, kichogo yule mnamuogopa na suti zake za kuasha.
Kwa maana hiyo kile alichokifanya kuanzisha lile jambo ndio hapo alipokosea kwa upande wa Mwijaku.
Usinitajie kwanza mtu kama yule, tutaacha interview.
Sawa sawa, tusimtaje.
Usinitajie mtu ambaye maisha yake anajua anakwenda kimaelekezo.
Tusimtaje. Tusimtaje.
Nitajie watu maisha waliopambana, wamechimba msingi. Kashinda juani na familia yake, naenda site, anagongwa na nyoka mara tatu.
Kama vile
Yule tangu nyumba yake aanze kujengwa hajawahi kusikia kagongwa na nyoka wala na nge. Sasa nyumba kaijenga yeye. Hivi unajua kwenda site wewe? Paka banda lako linaisha, lazima kama hujakoswa na nyoka umekutana na chui.
oho.
Au umekutana na kitu chochote kibaya polini.
Kujenga kwa maelekezo.
Wewe unajenga kwa maelekezo, unaambiwa nenda ngazi tayari. Nenda shedi iko tayari. Ushakumwonaga kupigia picha iko site polini, mfumo ule unaanza. Fundi chimba hapa, ili jiwe weka pale, hiki kitakuwa chumba choo. Ulimuonaga? Sasa wewe si umeona gorofa limepona.
Alijenga kwa siri siri labda.
Sasa kwa nini kama ulijenga kwa siri, kwa nini nayo nyumba imepona unasema? Si ungeendelea kuwa na siri?
Kwa inatakiwa aendelee kuwa na siri, asiendelee kuzungumza.
Hebu tuacheni kwanza kumtaja maisha ya watu.
Sawa, tusimzungumzie.
Tuangalieni maisha yetu leo, tunauzaje magari sikukuu?
Tuangalie maisha.
Tusimzungumzie.
Tunauzaje leo magari sikukuu, tunakopeshaje magari?
Yeah. Huu ni
Tusimzungumzie.
Usinitajie
mwisho wa mwaka bwana Doto, na kukopesha gari.
ofa ninazo na kuangalia ulinunua gari kwangu mara ngapi, au ndio umekuja tu mwisho wa mwaka utake sifa nikusifie watu wakuone na kichogo chako. Na kuangalia kwanza ndani ya mwaka huu ushakuja miezi mingapi? Ushaniletea watu wangapi? Ipo sifa yako nitakupa, ipo zawadi yako nitakupa, kama kibunju vya ST ninavyo kama 30 nimefungia Tegeta huko. Vinakaa hadi vimeota majani. Vipo vigari vya zawadi, si ndio hivyo vigari vya zawadi bwana?
Ulikuwa unamsema Issa Tambuku ka Bunju huko Tegeta.
Tajiri anakaaje nje ya mji wewe? Tajiri unakaga polini? Tajiri umsikia anakaa polini. Tajiri yuko hapa katikati ya jiji. Ukiuliza sana kachelewa sana, yuko Mikocheni B, Palm Village yuko nyuma hapo kidogo opposite kwa Nyerere, yupo nyuma Kawe basi. Tajiri unakaa nje ya mji Tegeta, Mwagupande. Tajiri unakaa Goba mwisho, unaanza kuelekeza vibao kibao.
Doto, subiri nikuulize jambo.
Tajiri akaagi nje ya mji bwana. Tuweni wa kweli. Ukiona mtu kakimbilia Goba Mbezi chini uko kaenda kujiwahi maisha, muoga na maisha huyo. Kaenda kupata kiwanja 60 kwa 60. Viwanja vya mpira.
Doto, kwenye ule mtanange uliouona nani alikuwa amepigwa pale? Kwa jicho lako.
Mimi najua nitakupiga.
Wale watu wa Mombasa.
Bwana, wanahabari mtanisamee, nitampiga ubinti.
Wewe niambie tu. Wewe ulisema watu pale hawakukuwa na ngumi, ila kwenye mtazamo wako nani alipigwa?
Nitampiga sasa hivi. Simjui nani. Mimi kwanza sijui kuna kitu gani kilitokea.
Uliangalia Dotto.
Nani aliangalia?
Na umetoka kusema sasa hivi hapa kwa hakuna ngumi, ngumi mtu akitaka kupigana naye na kufuata nyumbani kwako asubuhi.
Oya, unajua watu wachokozi walinitumia message Juma Lokole kajamba. Alipoanguka chini.
Juma si ndugu yako wewe?
Mdogo wangu ana
Mdogo wako kabisa.
Watu wachokozi, watu wachokozi.
nguvu. Oya, mnamsemaga wewe mchicha mwiba ana nguvu.
Umeona?
Na mchicha mwiba ina nguvu kweli. Si unamuona? Kapani kikaruka juu ya gari. Acheni kuwadharau nyinyi, jamii ile nyie, acheni.
Watu wachokozi sana ndio wanakutumia message.
Kwa Juma kampiga. Kampiga nani? Kampiga Stan Bakora.
Mwacheni. Stani Bakora sana Juma si mkubwa, Stani mdogo.
Kwa Juma alichokitumia pale ni ukubwa wake.
Ukubwa wake kamheshimu mdogo wake yule, mdogo wake. Mdogo wake.
Lakini Stan alimtia teke.
Mdogo wake. Mdogo wake.
Kwa mtu na mdogo wake walipigana. Kwa kwenye jicho lako pale aliyepigwa ni Stan.
Mimi hata sioni alopigana pale. Naona wote tu waliwahi kuanguka chini basi. Kuna mtu ndo akanitumia message.
Dotto subiri kwanza. Kwa maana hiyo kwa wale wawili kwenye ugomvi wao wote.
Wanahabari, mwacheni bwana. Ujue hivi vitu dunia inaangalia. Tuongeeni vitu vya maana. Dada nakushifu sana mwana.
Lakini kuna maneno Juma aliyazungumza.
Kuna watu wananitaja huko mpaka napaliwa.
Pole, kuna maneno Juma aliyazungumza juu ya shehe ambaye alienda pale. Wengi wasema
Mimi mambo sitaki kuingilia bwana, mambo ya kidunia hayo yangu yananishinda. Shehe nani duniani kuna shehe bwana?
kuna mashehe wengi.
Sawa ndio tunaona wako misikitini wanatushwalisha. Sasa kwa nini wasumbue kuwataja taja watu wa nidhamu?
Walikuwa wanasema yule shehe hakutakiwa kuwepo pale, kwa nini ameenda?
Mimi sijui duniani hamna asotakiwa kuwepo popote. Kila mtu anatakiwa awepo popote. Sema ndio hivyo. Hata hapo ulipokuwepo hutakiwi kuwepo, lakini lazima uwepo.
Kwa sababu ya nyakati, muda huu natakiwa niwepo hapa, nikimaliza ni
Kwa nini asiwepo wakati tayari pale ilikuwa kuna fursa yake?
na aliitwa.
Sasa kumbe una akili mwanahabari.
Kwa kumbe Juma hapo akakosea hapo.
Sijui unaniuliza mimi, mpigie Juma, si namba zake mnazo. Pigieni. Kwa nini ulipigana mdogo wetu? Nani pale alipigwa? Ulikuwaje?
Alisema alimtia bonge la teke.
Jamani.
Alimpiga Stani bonge la teke k. Kwa mujibu wa Juma.
Juma si mtu wa mazoezi.
Namwaminia.
China muonage Juma anateleza kwenye yale mabomba ya hivi. Si mazoezi yale anafanya. Hebu mwacheni mdogo wangu apumzike. Mbona mnamtaja taja bwana?
Nenda moja kwa Juma bwana Dotto. Sawa.
Endelea misamba.
Sawa sawa. Mtazamaji, tulikuwa na Dotto Magari na umesikia tumezungumza naye vitu vyote. Hii mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.